Karibu mpendwa mtazamaji wa St. Gaspar Media, tutafakari kwa pamoja sehemu ya maandiko matakatifu. Hii leo tatafakari nami Frateli Christian John wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu. Sehemu yetu ya tafakari itaongozwa na ujumbe usemao kwamba maneno, yaani words. Tutaongozwa na Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 37 inayosema kwamba kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Taifa la Mungu. Kawaida neno maana yake ni sehemu ya lugha inayoundwa na herufi mbalimbali zenye kuleta maana. Maneno ni nyenzo muhimu sana katika mawasiliano yetu, kwani ni njia muhimu ambayo tunaweza kuwasilisha hisia zetu, mawazo, fikra na mitazamo yetu. Wapendwa, wahenga walishawahi kusema kwamba usifunge safari kwenda kumwambia kuku heri ya Krismasi, tukitambua kwamba kipindi hiki hakijawahi kuwa cha neema sana au cha baraka kwa kuku, kwani walio wengi waga wanachinjwa. Msemo huu umezoeleka sana katika mazungumzo ya mtaani na katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tunaweza kujiuliza msemo huu una maana gani katika maisha yetu? Msemo huu unalenga kutufundisha kwamba tuchunguze sana maneno tunayozungumza na watu. Tutafakari kwa kina ni maneno ya namna gani tunayowaambia watu. Katika kuzungumza na watu ni vema kuchunguza historia yao, lakini pia kuchunguza hadhira, lakini pia kuchunguza mazingira tunayozungumza nao. Wapendwa, kuna wakati unaweza ukazungumza na watu ukizani unawafurahisha, ukizani unawafariji, kumbe unawaumiza, kumbe unawakwaza, kumbe unatonesha majeraha. Wapendwa, tukumbuke kwamba kile tunachozungumza kinasadifu kile kilichoko ndani ya mioyo yetu. Tukisoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 10 aya ya 11 tunaambiwa kwamba kinywa cha mwadilifu ni chemchemi ya uhai, lakini kinywa cha mwovu kimesongwa na ukaidi. Wapendwa, maneno yanaponya, lakini pia maneno yanaua. Maneno yanatuliza, lakini pia maneno yanatonesha. Maneno yanaelimisha, lakini pia maneno hayo hayo yanapotosha. Ni vema sana kuchunguza maneno tunayowaambia watu kabla ya kuyasema mbele zao. Wapendwa, sio lazima kila wakati kuzungumza. Kuna wakati inatubidi tunyamaze kimya, mambo yapite tu, kuliko kuzungumza kile ambacho kitaonekana ni cha ajabu, ni kitu cha upuuzi au cha kuweza kuwakwaza watu. Wapendwa, maisha ndani ya jumuiya, ndani ya familia au maisha ya urafiki yanachagizwa na mazungumzo mazuri, yanachagizwa na chaguzi nzuri za maneno tunayowaambia watu. Kuna watu unaweza ukatumia maneno ya asante, karibu, nisamee au samahani. Maneno haya yanaweza yakajenga uhusiano mwema. Lakini kwa namna nyingine tunaweza tukatumia maneno hayo hayo yakatumika kuvunja uhusiano wetu na watu wengine. Maneno hayo hayo tunaweza tukatumia yakatusababishia kutengana na ndugu zetu au jamii au hadhira tunayozungumza nayo. Taifa la Mungu, niseme nini? Hatuna budi kuchunguza kwa kina na kuchagua maneno ya kuzungumza. Tuchague mara nyingi kuzungumza maneno ya kubariki, kuzungumza maneno ya kufariji, kuzungumza maneno ya kuelekeza na kuongoza, kuliko kuzungumza kile ambacho tunahisi kinatufurahisha sisi. Kwani kile tunachokizungumza sio kila kilicho kizuri kwetu kinawafurahisha watu wengine. Wapendwa, chagua sana kuzungumza maneno ya kubariki kuliko maneno ya kulaani. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Christian Katushabe John wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutokea seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro.